Ndani iko.
Offside.
Mwenye amepiga ameimaliza huyo, ilikuwa tu yake, ilikuwa foul tu mpaka ndani.
Ona anasema offside.
Offside gani?
Hakuna mtu amesema offside. Amesema offside, wewe uone hapo.
Hakuna offside.
Nani amesema? Ona Rabu Nyabani.
Anasema ni offside ama?
Ah, hiyo si ni score tu.
Offside, wanasema ni offside.
Ah, hiyo si offside. Goli hata ilikuwa ndani already. Hapa ukiweka mguu tu hivi mtu anapita tu nayo.
Watu wanakula mingi. Musingu imekasirika na jamaa. Kakamega watauawa.
Goli. Haya. Kwani wanacheza dakika ngapi first half?
Hii nadhani wameweka 45.
Ai, pa! Hii ni pu. Ona. Kiatu.
Inafaa waambiwe watulie. Inafaa coach wa Kakamega aambiwe. Apige ndani. Bwana kunako mbali hapo. Kunako mbali hapo. Wanaweza piga bwana. Hapa kunako mbali hapo.
Ilikuwa mawe bwana.
Kipa kitu imemsaidia kubabaika. Unaona? Angebabaika tu kidogo hivi. Angefungwa.
Mtu angepiga bwana.
Haya. Ai! Hii ball. Wakifanya nini?
Unaona anaisongesha.
Ngoja. Sema umeona. Hata angalia watu wameingia hata kwa field juu yao.
Hakuruka.
Angalia kama wako kwa field hata sijui line ndio iko hiyo.
Yaani ameinama kuna cheka cheka.
Unajua mimi nimeona kitu yenye hajaona. Kakamega wako na chance, wako na nia kutomaliza hii game.
Eh?
Kakamega wako na nia kutomaliza hii game.
Ya kumaliza?
Musingu hapa ni wengi. Kutomaliza hii game.
Eh.
Niamini. Kakamega unaona venye mashabiki wa Musingu wangekuwa wazuri, wangeingia kwa uwanja hata kidogo hata saa hii.
Eh. Eh. Ndio unajua?
Katika eneo la hatari, golikipa huyo Musingu anapiga pale, wanaingia.
Singeingia.
Haya, itakuwa nakupatia picha tu ya kumbuka kwamba vyombo vya habari vyote tumekita kambi katika shule ino, mechi ambayo tulikuwa tumesubiria kwa hamu na gamu katika uwanja wa michezo wa Stadium kule Mumias, lakini mambo yakaenda mvange, basi ikatulazimu wote kufunganya virako na kuelekea katika shule ino ya Chavakali kukuletea mtanange uno ana kutoka katika uwanja huu.
Haya, iwapo unafuatilia mtandao zetu za YouTube pale Luhya TV at YouTube, pia unaweza tufuatilia katika mtandao wetu wa Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X ambao kitambo ndio huita Twitter. Utakuwa unapata matangazo haya Kenya kutoka katika uga uno katika kaunti hii ya Vihiga. Sikiza Ikabu hatua 35 kutoka katika lango la timu ya Musingu, analeta pale, kichwa kinakataa. Alikuwa anapiga kitu safi sana, akanikumbusha siku ya Jumatano ya siku ya Jumanne, ule mchezaji wa Chelsea Joao Pedro ambaye amenunuliwa timu majuzi. Hasikiza Ikabu, shambulizi hapa, wanafanya shambulizi, wanamzee anapiga, anapaishwa mpira hapa, alikuwa anapiga kitu kwa nafasi murwa sana, lakini akaupaisha huu mpira. Mambo yakaenda hivyo, mpira ukaja nje hapa. Alikuwa amepata nafasi kwamba anazipiga 45 za FIFA hapa. Sikiza, katikati ya uga wanaingia wana Kakamega, anazuia kasi, anaenda chini, mpira unakuwa kurusha kwa faida vijana wa timu ya Kakamega. Anafokea mashabiki mchezaji huyu, anafoka mashabiki ni kama wamemshika nyongo. Nitakuwa nakufahamisha tu, manake ukitazama sana wanaonekana kuwa na madadi. Wanacheza raga namna gani wachezaji wa Kakamega. Ni shinikizo tu ambayo labda inafanya referee anaogopa kutoa ile kadi ya tomato.
Akule grade sasa.
Manake kumbuke kwamba kipindi cha kwanza alijaribu kuitoa, lakini shinikizo, maji akaenda mvange, ikamlazimu kupiga ramli kubadilisha uamuzi wake ama vile wale ametarajia, manake mambo yalikuwa ameenda vibaya sana hapa. Kipindi cha pili Musingu ana goli moja, wana Green Commando hawajapata chochote. Aleta pale, kichwa kinaitika, anaondoa eneo la hatari. Hawa ni wana Musingu, analeta pale mbele, anatafuta mwenzake, mpira unaja nje. Nashukuru sana, anaitwa Said, anasema matangazo inakuja Kenya bila doa wala dosa kutoka katika uwanja uno. Sikiza, anaingia mzima mzima kutafuta mwenzake hapa, anaondoa eneo la hatari pale mbele. Hao ni Musingu, anafanya namna gani hapa? Kichwa kinaitika, anaenda Kenya Kenya kumtafuta katikati, anabadilisha katikati ya mduara, anaingia mbio mbio, anakoswa, anaingia sasa Kakamega mbio mbio, anaingia namna gani hapa? Pembezoni kulia, wanakataa bado. Referee anasema namna gani hivi? Mpira wa ikabu. Center referee ni miongoni mwa marefari ambao labda kufikia jioni watakuwa na kunywa maziwa. Analeta pale, goalkeeper anasema chakula changu, anashika bila doa wala ndoa. Haya, sikiza, watakuwa wanaanza wana Musingu hapa, aleta pale mbele kumtafuta mwenzake hapa, kichwa kinaitika chake beki mstaarabu huyu pembezoni kushoto, anaenda juu juu, anabadilisha ngizi katikati, wanaingia mzima mzima. Hao ni Kakamega. Namna gani hapa, anatuliza kasi ya mechi, analeta pale, kichwa kinakataa, bado bado, pembezoni kushoto, namna gani hapa, katikati, analeta Musingu, analeta katikati pale juu juu, anaweka kichwa kinaitika katikati ya msambamba. Kakamega wanachukua, anamtafuta mwenzake hapa pembezoni kushoto kulia, anazuia kasi, mpira unaja nje. Ha, mpira wa kurushwa. Anaingia wangu wangu hapa pembezoni kulia, katikati, anabadilisha mduara, anageresha wa kwanza, beki analeta pale mbele, kichwa kinaitika, wanakataa, nenda juu, anakoswa, anatuliza kasi, anajaribu kupita katikati, mambo yanakataa. Analeta pale mbele, kichwa kinaitika chake beki mstaarabu, anabadilisha ngisi kutafuta pembezoni kushoto, mpira unaja nje. Naona mashabiki wanaendelea kufuatilia mtandao huu. Iwapo umo katika mtandao huu, ningeliomba ama ningelikusii, iwapo utasubscribe itakuwa jambo kuntu sana. Haya, aleta pale mbele nduguye mmoja Masogora katika timu ya Kenya Harambee Stars, anakataa, anabadilisha ngisi kumtafuta mwenzake hapa, piga pale, namna gani hapa? Alikuwa anapiga kitu safi sana ule, alikuwa amepiga kitu safi, pamba safi sana, alikuwa amebadilisha mtabendi kutoka kushoto kulia, akawachanganya hawa mabeki, amepiga kitu ingine safi sana kusimamisha mashabiki hapa, amepiga kitu safi sana huyu kiungo wakati huyu. Haya.
Inawezekana mashabiki wamepakawa. Sijui ni kupakawa ama ni furaha. Waswahili wanasema furaha riboribo, lakini tuseme tu wamepakawa, manake shinikizo ni kubwa sana katika mechi hino ambayo imekuwa imesubiriwa kwa hamu na hamamuni kwa like wa mashabiki katika tasnia ya soka. Haya, anaweka kwenye kidari, anaenda chini, anaenda chini, referee anasema ikabu. Haya, sikiza mpenzi mtazamaji na msikilizaji popote ulipo, nimekufahamisha tu kwamba iwapo huja subscribe, huja like page zetu, basi una nafasi kundu sana ya kufanya hima, ndipo utakuwa unapata matangazo yote kutoka Mumias kuanzia kesho ya mpira zote ambazo zitakuwa zinapigwa kule Mumias. Nitakuwa nakuletea matangazo haya Kenya Kenya kupitia katika runinga yetu ya Sawia na mitandao yetu ya kijamii, ukiwa mtandao wa Facebook, X, Twitter. Sikiza ikabu, hatua 22 hapa kutoka katika eneo la hatari, anaenda kupiga muuaji huyu. Anaenda kupiga muuaji huyu. Sikiza ikabu, Austin. Austin alikuwa anamezewa mate sana vilabu kama vile Sharks. Sikiza
Ona wanasonga.
haya, Austin muuaji namna gani hapa?
Bana, hii ni haramu hii.
Anaenda kupiga Austin. Kumbuka kwamba Austin alitokea Kakamega Green Commandos, ambapo Mwinamu alipotoka kujiunga Musingu alikura naye. Alikuwa miongoni mwa wale viungo wakati wazuri sana kabla ya kujiunga na timu ya Green Commando kutokea kule Kakamega High, akajiunga na timu ya Musingu the Scorpion. Skiza, anapiga pale ukuta, mwanadamu unakataa, anaenda mzima mzima, anaruka na koswa. Zamu ya Musingu Kakamega. Mechi ina shinikizo. Nashukuru sana Joshua Munae anasema
Kwa kiwanja jamaa kama
Joshua, nimepata ujumbe wako, lakini nashukuru kwa sababu natazama. Nashukuru sana nimepata ujumbe wako Joshua, lakini ninakusii nilikuwa na hawa wachezaji, alikuwa na nafasi kubwa sana. Nimemwona Weche, mmoja wanahabari kutokea kaunti ya Kakamega na mkoa Magharibi hapa, ambao wanafanya kazi kuntu sana, anaitwa Dennis Weche.
Ndiri pale.
Nimeona ameingia hapa na simu ya kupanguza kwa kioo. You pangus the wall. Dennis Weche huyo. Haya, asante sana Keitam kufuatilia matangazo. Anasema bro, kazi kuntu sana maridawa Simile. Nashukuru sana. Anasema heri nusu ya shari kuliko shari kamili. Maiti ya chakui sanda ama kaburi, popote atazikwa, hata ndani ya mgomba. Sikiza, wanazidiwa maarifa hawa ni timu pewa fahamisha mpira ni ya wanaume bwana. Jamaa ametoka, sikiza, anaenda mzima mzima hapa, mpira unajaa nje, wanarejesha katikati, viatu zinatembea. Mkufunzi wangu nimemwona mwalimu mkuu wa shule ya Mbale ambaye alikuwa mwalimu mkuu wangu zile enzi nikicheza katika skodi ya Lubinu Boys, Bwana Mutiti, nimemwona hapa, nashukuru sana. Anaweza kufahamisha nilikuwa miongoni mwa mabeki hatari sana. Siku shule ile ilikuwa inacheza katika mikoa na vile vile katika ngazi za regional. Sijui mambo yalienda namna gani. Alileta pale kichwa kinakataa hapa. Ilikuwa mwaka 2009 nikiwa katika shule ya upili ya Lubinu. Si leo si jana, watoto wa leo wataambiwa kama hujaona mamako akiwa ngali kidosho. Haya. Hawa vijana. Kona faida timu hii ya Musingu. Anaenda kupiga kona hawa Musingu. Kona Musingu anaenda kupiga kona hapa, sikiza. Anaenda kupiga kona hawa wana Musingu. Sikiza hapa. Analeta pale. Wanakoswa Musingu. Wanapiga kona safi sana hapa. Wanakoswa Musingu hapa.
Kiwanja gani wanaleta watoto kiwanja mbaya hii?
Iko kwa hii mpira. Ah? Nani? Ah. Oh. Majoto. Hello? Nishaenda Musingu. Nishaenda Chavakali. Hata first half inaisha. 0-0.
Kuna umevaa tag
Ni mtu yangu bwana.
kubwa, umevaa tag kubwa.
Sana mimi. Bana wa Rwanda bayende. Kumusingo ni bariya. Boaz Musingo ni bariya.
Wenye wako huko.
Nakuja. Bado msalimia rafiki yangu.
Mwemili wa Luhya TV.
Uko na coin?
Huh?
Uko na coin?
Coin.
Ama
I think I have it.
But coming intimidating the locals, it is a no. That one will not happen. It will not happen. This is a community match. Something which brings together people. Then people are going to intimidate us.
Yes. Good one. How do you pick somebody like that?
On.
Yaani
So coach. Coach ndio yeye anakufa na maneno.
yao ni Kakamega.
Security haijakuwa poa.
Ama band tu zote.
Hao hawana shida. Yaani mlea anarushia referee ngumi. Na ni mtoto wa shule.
Hiyo.
Na huyu ni mwalimu. Sasa hiyo ni unakuwa tu banned immediately. Ni national.
Mm?
No, hawa vijana wote wako na tension.
Boli iko na pressure mdogo mdogo.
Naona boli ni ya kupa pa pa.
Pressure, pressure.
Haya.
Bwana ni si nini si hapa.
Ah. Nini?
Si mtu amesema Green Commandos wako juu 1-0.
Basi wamekuwa ha?
Bwana nime ile Mumias ndio nimetoka Mumias. Nimetoka Mumias sio sasa.
Wale hii kitu. So alikuwa nafikiria akileta huko hakuna mashabiki kama ni.
Mashabiki wako tu kila mahali.
Lakini tungepeleka Nairobi.
Bado tu watapita.
Bado wangeingia. Aye.
Hata wa huku bado tu wangejaa kwa kiwanja.
Vile hiyo basi ingefika Nairobi ama hiyo ndege ndio vile pia wengine wangeingia.
Hata huku bado wangejaa tu kwa kiwanja.
Eh.
Hii game nakwambia inaweza ishia hata dakika 9.
Walidelay.
Hii game ni mzito. Lakini bora mimi nasema mwenye anapigwa kubali tena sianze maneno mingi.
Hapo ni mbio.
Jamaa amesema sianzi mpira hapa ni
Kipa amekataa kuanza boli.
Hakuna cha hapa.
Utaanza aje hata kama ni hii game ni mzito. Hii game ni mzito kwa bwana mimi kama
Wote sio wamekula.
hakuna mtu atatulia na wachera hapo.
Ah.
Kiatu tena.
Rugby sio rugby.
Kiatu. Kiatu imetembea.
Unajua
Hapa ikifunga imeisha. Mpaka Messi anarudi nyuma bwana.
hawezi toa.
Kama akitoa kadi maharibu, wewe unaona imeleta pale tabu.
Jamaa ameingia kwa kiwanja bwana. Kwani linesman hapa
Wamecancel red.
Wow.
nani?
Kweli.
Eh. Ai.
Sasa jamaa ameingia kwa kiwanja hapo.